Niliwawacha last month na nimerudi this month. Glory be to God. Nimekuwa na mambo hapa na pale, na hakika Mungu amekuwa upande wangu, amenipigania, amenitetea. Glory be to God. Kwa yale ambao tuna mpango nao mbele, tunaendelea. Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwa sababu yeye ni mwaminifu kila wakati. Amen. Ya neno la Mungu ambalo tumelisikia asubuhi ya leo limenibariki hata na mimi kwa sababu hasira tunajua kwa msemo wa kawaida hasira ni hasara. Glory be to God. Lakini kwa sababu watu hukasirika, mwenye anaweza kutusaidia katika hiyo hasira ni Mungu. Bwana pewe sifa. Na askofu wetu akauliza swali about ni nani miongoni mwetu hajawahi kasirika, na nikaona kila mtu, lakini tukiwa na Mungu utakasirika, lakini ukiwa na Mungu hautakuwa mwepesi kutenda dhambi. Bwana pewe sifa. Neno la Mungu ni la haki na lina uwezo wa kutusaidia kama watumishi wa Mungu ama kama watu ambao tumeokoka tunaenda mbinguni. Tukiwa na huyu Mungu, Mungu atatusaidia na atatuonekania na atatupigania, kwa sababu yeye tu ndiye atatufanyia makuu. Na bishop akafanya nikakumbuka Yesu alikasirika, lakini Yesu alikasirika kwa mapenzi ya Mungu. Lakini sisi tunakasirika kwa mapenzi yetu tu, si ya Mungu. Bwana pewe sifa. Glory be to God. Yesu alipokasirika, unajua katika wokovu huu unaweza kasirika kwa mambo ambayo mtu anaweza fanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama juzi nilikuwa tunapitia katika status, nikaona mtu ameweka mambo ya Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a anasema, nyinyi wanawake, nataka usikie vizuri sana. Nyinyi wanawake mlituletea tunda mkatupea tukakula, mlifanya vibaya sana. Yesu atakaporudi mara ya pili, nasikia vile Ng'ang'a anasema, nyinyi, Yesu akirudi mara ya pili, itabidi sasa nyinyi mkae Uganda na sisi tukae Kenya. Kama ni kupatana, tutakuwa tunapatania kwa mpaka, mnarudi huko na sisi tunarudi huko. Na mimi nikasema that is not the real or the will of God. Glory be to God. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia neno la Mungu na kusoma neno la Mungu na ujue mapenzi ya Mungu ni nini. Kuna vitu zingine Mungu aliallow zifanyike, lakini kwa mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Do you know mtu anaweza kupiga kofi lakini ni kwa mapenzi ya Mungu? Sijui kama unajua Justus. Mtu ako hai lakini ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Praise the name of God. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ni nini Mungu anataka tufanye sisi kama Wakristo. Ni nini ambayo Mungu anataka tutembee katika njia gani kama Wakristo wa Mungu. Nataka tufungue katika kitabu cha Isaya. Inaongezea tu. Pastor utatusomea. Isaiah 40 from verse 31. Isaiah 40 from verse 31. Tunaongezea tu kwa sababu ya hasira iko na ni nini ama tunaweza fanya namna gani ili tuepuke ama tushinde majaribu ya hasira. Pastor tusomee.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 40 mstari ni wa 31.
Inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wale watu ambao wanamngojea Bwana, hata wakikasirika, Mungu anawapea nguvu na wanastahimili hiyo hasira. Glory be to God. Endelea. Ungetupea mic mzuri bwana. Ama mko online, unajua naona tu mko kwa simu.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapanda juu kwa bawa kama tai. Watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wako na Mungu, wakiwa na Mungu, Biblia inatuambia kwamba watapanda juu kama tai. Unajua Mungu anatufananisha kama tai, na tai ni ndege. Kwa kizungu anaitwa eagle. Unajua tabia za tai, niwapee tu kidogo. Kuna siku moja bishop alitufundisha kitambo, hata Joshua alikuwa hajazaliwa wakati huo. Kitambo sana, kitambo. Imagine Joshua ulikuwa hujazaliwa, lakini wacha nikupee tu hiyo. Ulikuwa hujazaliwa, I'm telling you the truth. Tai, tabia ya tai, anapaa juu kuliko ndege zote. Unaona ndege wenye tunawajua hawawezi paa kama tai. Tai anaenda juu, na tai akienda juu anaweza kuwa juu, lakini akiwa hapa juu, unaona karibu na saliga huko chini, anaona kitu yenye iko. Bwana apewe sifa. Na tai tabia yake pia ni hii. Tai anapenda kukula wanyama, anapenda kukula ndege wengine, lakini tai hawezi kula, hawezi pata ndege ambaye amekufa na akule, hawezi. Bwana apewe sifa. Hawezi pata kitu yenye imekufa achukue akule, anang'ang'ana kutafuta yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametufananisha na tai, na Mungu akitufananisha na tai, anataka tukue na bidii ya kutafuta, si ya kutamani kitu ya mwenzako, ya kufanya namna gani? Ya kutafuta. Glory be to God.
Amen.
Tai tabia yake pia ni ajabu sana. Anakuwa na watoto, na hao watoto akitaka wakuwe wakubwa ama wapae, anapandanga nao huko juu kama amewabeba kwa mabawa. Hiyo inamaanisha, kwa sababu Mungu ametufananisha na hiyo, hiyo inamaanisha sometimes bishop anaweza kukuinulia kiwango ingine na kuachilie. Sasa ni wewe uangalie, hapa nitatoboa ama sitatoboa, na uambie Mungu nisaidie nisigonge chini. Glory be to God. Unajua juzi tulikuwa kwa ushirika kwa ndugu yetu, na wacha nikwambie bishop, watu wamenawiri. Watu wamenawiri. Watu wamenawiri. Sometimes watu hata wakikuombea unataka hata hiyo maombi isiishe, waendelee tu. Na wengine wakiimba unatamani waendelee tu. Kwa sababu gani? Kuna kiwango Mungu amewaweka, na sasa Mungu anaenda kuwatengeneza vizuri vizuri. Ndio maana Mungu ametufananisha na nini? Na tai. Tuendelee pale chini.
Biblia inasema watapiga mbio wala hawatachoka.
Watapiga mbio hawatachoka. Mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye ako karibu na Mungu, akikimbia hawezi choka. Kwa sababu gani? Mungu ako pamoja na yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua sometimes kama tuseme mbio za kawaida, wacha niongelee mbio za kawaida. Kama hujafanya mazoezi kwa mbio za kawaida, my friend, ukitoka hapa mpaka hapa tu inaitwa Ngata Gate, ulimi itakuwa kama ya kinyonga. Hapa Ngata Gate, kama hujafanya nini? Lakini kuna mtu atakupita hapo ni kama amesimama na anaenda. Kwa sababu gani? Ya mazoezi. So inatubidi ya Kwamba sisi ambao tunampenda Mungu tuendelee kutia bidii, na tukiwa na Mungu hatutachoka, kwa sababu anayetutia nguvu ako pamoja na sisi. Bwana apewe sifa. Tuendelee.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu. Mimi na wewe kama tunampenda Mungu na kama tunatarajia uwepo wa Mungu kuwe pamoja na sisi, tukitembea hatutachoka. Tukitembea kuhubiri neno la Mungu hatutachoka. Tutaendelea, tutaenda, tutarudi. Ni kwa sababu gani? Anayetutia nguvu ako pamoja na sisi. Wapendwa, ni vizuri kujiachilia mbele za Bwana. Ni vizuri kukaa na Mungu ili huyu Mungu atusaidie tusichoke. Bwana apewe sifa. Ukiteremka chini inasema namna gani? Rudia tu hapo. Mko tu sawa?
Nirudie hiyo mstari. Biblia inasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hawatazimia. Hapo ndio nilikuwa nataka. Unajua, unaweza tembea na uzimie, lakini ukiwa na Mungu hautazimia. Glory be to God. Kwa sababu gani? Huyu Mungu anakutia nguvu, huyu Mungu anakupigania, kwa sababu Daudi anasema kwamba maadui zake wanamwangalia ili wamchekelee akianguka, lakini akiwa na Mungu anasema kwamba nina ushindi. Glory be to God. Kwa hivyo sisi wateule wa Mungu ama watu ambao tunampenda Mungu, inatubidi tutembee katika njia za Mungu, tutembee katika utakatifu wa Mungu, ili hasira itakapoinuka, kwa sababu utakasirika. Ukasirika nayo utafanya namna gani? Utakasirika. Mtu atakukasirisha. Hata hiyo example yenye bishop alitoa ya wife na husband, hiyo tu Justus na David anajua hiyo, pastor ajui hiyo. Hiyo unajua, mnaweza kuwa mmekaa kwa bedroom kwa kitanda, lakini shetani akileta tu hapo ka kitu tu ka hasira, wana atatoka hapo ataenda kulala kwa kiti na mnalalanga pale. Sasa tukirudi kwa ile verse yenye pastor alitusomea, yani ukuwe mwepesi wa kusikia, lakini usikuwe mwepesi wa kufanya namna gani? Wa kusema. Sasa hapo ndio sasa itakusaidia. Kama utakuwa mwepesi wa kusema, anaweza lala pale hata one month hapo sitting room. Lakini kama utakuwa mwepesi wa kusema, pastor atakwambia, lakini usirudie hiyo siku nyingine, sababu umetulia, na atarudi na mtakuwa pamoja. Hivyo ndivyo inatakana tukue katika utukufu wa Mungu, yaani tunyenyekee mbele za Bwana ili Mungu mwenyewe atusaidie. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Biblia imetuambia kwamba ametufananisha kama tai. Na nimewambia tai tabia yake ni mzuri na ile respect yenye ako nayo ni ya hali ya juu. Hajakufananisha na kunguru, hajakufananisha na njiwa, lakini amekufananisha na tai, kwa sababu tai, ukisoma historia ya tai, kuna mambo mengi tai yako nayo, ukiyafuata utakuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama watumishi wa Mungu, mimi na wewe, tuenende katika njia za Mungu, tutembee katika utakatifu wa Mungu, ili Mungu atusaidie katika wokovu wetu. Bwana apewe sifa. Mungu akitusaidia tutakuwa washindi, tutamiliki katika ufalme wa Mungu. Na pia tukue watu ambao Wanasoma neno la Mungu, tukitafakari ukuu wa Mungu, kwa sababu mambo mengi, kuna manabii wengi wa uongo wametokea, lakini ukiwa mtu wa kusoma neno la Mungu utajua ukweli ni nini. Bwana apewe sifa, na utajua ni nini inatakana nifanye kama mtumishi wa Mungu. Glory be to God. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka tu mwambie Mungu kitu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yetu. Ambia tu Mungu jambo. Nakaribisha kikundi cha Praise and Worship.